Kulingana na msimamizi wa msitu wa Arabuko Sokoke Elvis Katana Fondo, maafisa walioko kwa sasa ni 45 pekee na kwamba hawatoshi ikilinganishwa na ukubwa wa msitu huo.
Gatuzi hili la Kilifi niko na a total of 45 forest rangers, na hawa 45 kati yao watu kama sita waliweza kuchukuliwa kupelekwa Boni, kwa sababu Boni bado ni coast na wanaenda kusaidia kule katika hali ya kuweka usalama kule. Wale waliosalia wanagawanywa katika station tatu, kwa sababu Arabuko Sokoke iko na station tatu. Kwa hivyo utapata ya kwamba strength ambayo tuko nayo iko between 10 na 50.
Fondo anahoji kwamba afisa mmoja wa kulinda msitu katika eneo hilo analazimika kulinda hektea 1200 pekee, huku ikiwa ni changamoto hata zaidi kukabiliana na uharibifu wa msitu huo.
Kusema askari mmoja anasimamia hektea 1200 ambao ni eneo kubwa tena sana. Hilo ni eneo kubwa tena sana kwa askari mmoja. Kama Kenya Forest Service, ili tuhakikishe kwamba hii strength ambayo iko lean tunaweza kujaribu kuhakikisha inatumika na pia inaweza kuzuia ule uharibifu.
Hata hivyo, afisa mkuu wa idara ya kulinda misitu nchini James Mwang'ombe amesema kuwa kuna haja ya serikali kushirikisha wananchi hata zaidi ili kukabiliana na uharibifu wa msitu katika eneo hilo.
Level of destruction has gone down. If you look at the records of arrests and the confiscation of material, it has really reduced by, I can say, by more than 70%. And I won't say that it's KFS alone, it's because we are working with partners.
Baadhi ya wadau wa kuhifadhi misitu wakiwemo wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa wako tayari kushirikishwa ili kuhakikisha kuwa msitu huo unalindwa.
Tukitafuta ufadhili na tukipata ufadhili kama community, tunaweza kuilinda hii sehemu kwa kuweka hii, tutajenga tower moja side ya hii sehemu moja, alafu pia sehemu ya pili, ng'ambo ya pili tunaweka tower nyingine ambayo sasa ile itatusaidia sisi kama tunaweka ile inaitwa bus cap, ambapo sasa hiyo mgeni anapanda analipishwa.
Kutoka kaunti ya Kilifi, nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.